Kibamba, wana Ubungo, mumeniachia deni kubwa sana katika maisha yangu. Sijawahi ona, nasema sijawahi ona. Huu ni upendo wa pekee na upendo mliouonyesha kwangu pamoja na wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi na wagombea udiwani. Upendo huu lazima tuulipe mara mia.
Inyeshe mvua jua liwake, wanahabari, wana Mburahati pamoja na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na Watanzania wote kwa ujumla wamefika hapa kumsikiliza Dr. John Pombe Magufuli. Na hapa ni viwanja vya Barafu Mburahati ndani ya wilaya ya Ubungo, jimbo la Ubungo, ambapo Dr. Magufuli amefika hapa licha ya mvua kali, lakini amesema lazima afike hapa kuendelea kuinadi ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa 2020 2025.
Kweli nimeguswa. Sijui niwafanyie nini ndugu zangu ninyi. Sijui nianze na soko hilo la mbuzi, sijui mnaliita soko la nini? Mahakama ya ndizi. Kuna matatizo gani kwenye mahakama ya ndizi? Mnataka mimi nifanye nini?
Lile eneo wanalokaa sio rasmi, kwa hiyo hawakai kihalali kwa sababu bado linamilikiwa na kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo wanachokitaka, wanachokiomba kwako, kwa mamlaka ulionao, ni kauli kwamba lile eneo sasa itakuwa rasmi, limilikiwe na serikali ili wakae pale kiuhalali, tufanye uwekezaji. Kwa sasa hatuwezi kufanya uwekezaji kwa sababu sio eneo lao wala sio eneo la serikali. Ni hilo tu mheshimiwa, asante sana.
Kwa mamlaka nilionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu.
Kauli ya mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli akiwa katika viwanja vya Barafu Mburahati wilayani Ubungo ndani ya jimbo la Ubungo inawagusa baadhi ya wajasiriamali wadogo, na hapa tupo na mmoja wa wajasiriamali, ataanza kwa kujitambulisha na pengine atuambie anaipokeaje kauli hii. Habari yako mama?
Nzuri.
Uchangamka kidogo, haujanywa chai au shida ni nini? Kauli imekunyong'onyesha ni?
Mvua tu.
Mvua eh? Lakini mheshimiwa amewakubali sana kwa mvua hii. Hebu tueleze kwanza, licha ya mvua hii lakini watu wamekuwa wengi sana. Hii inaonyesha nini?
Yaani watu wengi kwa sababu CCM tunaipenda sana na rais wetu tunampenda sana kwa mambo ambayo tufanyia.
Kwa mfano?
Yaani kujenga barabara, ameibadilisha nchi yetu ya Tanzania. Imekuwa kama Ulaya.
Sasa lipo hili swala la kurasimishwa sasa kwa soko la Mabibo kuwa sehemu rasmi ya wajasiriamali. Wewe unaipokeaje hii kauli?
Na mimi nilikuwa na eneo langu lakini nilikuwa naogopa. Lakini sasa hivi mazao ikisharuhusu baba, yaani sasa hivi na mimi naona mambo yatakuwa safi. Yaani shida watu tulikuwa tunaogopa, maana ukiweka maeneo mara unaambiwa kuame mara sijui hivi. Sasa ndio unaona sasa hivi mazali baba kishatoa kauli kusema pale ruksa, basi watu tutaendelea na kazi.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Barafu Mburahati wilayani Ubungo jimboni Ubungo jijini Dar es Salaam, ni mimi Doto Kadoshi, EATV saa 1.